Halo ndugu watazamaji, karibu tena hapa, tuko kwenye celebration ya dada yetu Nyota. Na huyu hapa ni mamangu.
Ya, kwa kweli nimeshukuru. Huyu ni mtoto yangu na Nyota ni mtoto yangu. Nimeshukuru sana.
Anafurahi sana gisi nikuja hapa nikaona ukumbi umejaa sana mpaka watu wakakuwa nje. Hiyo kauli unaweza kusemeaje?
Hiyo kwanza ilinipa moyo wa furaha kwa sababu niliona kwanza watu walikuwa wengi, wagarso walikuwa wengi, na wewe pia ukaleta marafiki yako tukaja. Yani nimefurahi sana, sina cha kukulipa, lakini mwenye atawalipa ni Mwenyezi Mola, sio mimi.
Hapo hapo gisi mnavyosikia watazamaji, pia kitu gani tunategemea kwa dadangu Nyota?
Ya, mipango sio matumizi, mipango sio matumizi kwa kweli. Mimi naweza nikampangie mwanangu soma, lakini yeye kwake hata vipenda wala hata vifurahia. Kila kitu tukiweke mu mikono ya Mungu tu basi. Ya.
Fresh sana gisi alivyosema mama hapo, tuweke kila kitu mipango ya Mungu. Lakini najua katika maisha kuna kuwaka changamoto nilipitia. Changamoto gani ilikusumbuaka sana ya Nyota?
Ya kwanza mtoto kutoka mnyumba na snow anaenda kupanda basi, ile ilikuwa inanipa huzuni sana, lakini kwa sasa hivi muda amefika kumalizia malizia. Nimempa zawadi ya gari na nikaona akajitolea kabisa, hivi nimepata gari sitakuwa nachelewa. Akajikaza, alienda tu vizuri, hakuna tatizo ingine yenye alipata kwenye shule. Sikupewa ripoti mbaya kwenye shule yake. Walimu walikuwa nafika nyumbani, marafiki zake wanasema huyu mtoto ni mtoto mwenye udari sana, mtoto mwenye hekima, mtoto mpole sana. Nikasema kweli mtoto inafaa anashabikiwa na mwalimu, ndio kitu kia lazima sana kwa masomo. Yeah.
So pia hapo nasikia ulisema snow, snow ni nini? Unapenda ufafanue kwa sababu hapo tunaweza kuwa na watu wa Afrika wako wanaangalia hii video au labda watu wa Marekani, napenda ufafanue vizuri.
Snow kwetu sie tunaita lubula. Lubula mkibembe, lubula lwake obamanga yola bato machu. Sasa bibyo bani yola na nyumba bashio masomo eke oba shida sana, nganje eke oba manga manga sana.
So hiyo lubula ni Kiswahili au ni Kibembe?
Lubula ni Kibembe.
Napenda utufafanue Kiswahili mama.
Ni snow, ni snow. Si tunaita snow, sijui mkiswahili kama Kiswahili snow, jina ya snow kama ni Kiingereza kama ni Kiswahili, mimi najua majina mbili. Lubula Kibembe, snow Kiingereza. Basi
Watazamaji mmesikia hapo lubula ni njoo ni snow mkibembe. Akisha snow mkibembe mkiswahili ni snow. Tena mkiingereza ni snow. Naona mama amefafanua vitu mpya sana hapo. Pia unaweza kushauri kama vile wazazi wenzako, unaweza kushauria aje?
tuwe na moyo kwanza wa kusapoti watoto wetu, kwa sababu sisi wazazi wengine tuko naangusha watoto. Tutakuwa kwanza tuko na masomo ya kuhamasisha wa mama zetu, wa rafiki zetu, wazazi wengine mu masteti. Hiyo programu iko ya kuko grupe, tuko napenda tuanze kutoka, kwa sababu tukiwa na moyo wa kuhamasisha watoto wetu na wengine watakuwa napata ile moyo, fulani walimfanyizia hivi na mimi nitaenda nifanye hivi, mama yangu na mimi anisapoti saa vile niliona fulani alipewa sapoti na familia yake.
Na pia hapo. Najua support unasema wazazi wa support watoto wao, lakini kuko wale wazazi wanatumika asubuhi hadi magharibi hao ni watoto wao. Au wazazi unaweza kushauri aje?
Hiyo inakuwa majukumu kwa sababu tulikuja kwanza muinchi tunafata utaratibu wa huku kwetu, hivyo vyote vikukwaka. Tutafanya namna gani sasa? Tunafata sheria za huku. Ule mwenye iko naenda kazini asubuhi hawezi onana na mtoto yake. Jioni anakuja anauliza mtoto ulikuwa shule, mtoto achelewe asichelewe, mtoto atakubali tu kwa sababu mama hana muda ule wa kukaa na mwanaye chini ajue kweli kama mtoto alikuwa shule au alichelewa. Yeah.
Ya pia nafurahi jinsi ulivyosema hapo. Kwa hiyo najua kuna wengine wazazi wanaweza kuwa na ile muda kuwa na wewe mnyumba, lakini hawezi kuuliza maswali ya masomo. Gisi unaweza kushauri kitu gani hao wazazi wa hivyo? Wa namna hiyo.
Wajikaze kuuliza watoto na kufuatilia kule kwenye walisomea. Unajua mtoto wangu anasomea fasi fulani, ilifo siku moja kwanza unajitoa kabisa, unaenda unaonana na mwalimu wa mtoto wako. Mtoto wangu eko sawa, anaendelea na masomo sawa, unielezee mapungufu ya mtoto. Unasikia malalamiko kutoka kwa mwalimu. Yeah.
Fresh sana kusikia hivyo. Na swali lingine yeye nitafuatia ni kusema unashaka wewe kwenda kwa masomo mara ngapi kwenda kujulia hali ya Nyota kama mama?
Hiyo ni kazi yangu, siwezi kuregea, naendaka kabisa, naendaka mie sichokaki.
Namuelezea leo niko naenda kwa masomo. Naendaka kuwiki hata mara mbili, hata mara tatu nikipata muda, kwa sababu niko na marafiki yangu bazungu, nikiwaelezea mnipeleke shule, niende niangalie Nyota kama anaendelea na masomo. Wanakia nibeba na wapigia simu tunaenda shule. Naingia naonana na mwalimu wa Nyota, ananielezea mtoto wako huyu unafuata nini mama? Nafuata kufuatilia kama mtoto yuko ndani ya shule. Okay, natoka.
Nafurahi sana kusikia hivyo. Tofauti gani unaweza kuona masomo ya Afrika na masomo ya hapa Marekani? Tofauti, napenda tufafanue vizuri.
Unajua kule kwetu Afrika tuko nasoma ni Kifaransa, hapa tunasoma Kiingereza. Na unajua watoto walikia na komalia wengine pale kwetu Afrika, Kiingereza ni kigumu, lakini akiendelea na shule tu atajua, watazeea hapa, watazeekea tu hapa hapa. Maana yake wakiendelea na masomo watakuwa sawa tu, na Kiingereza itakuwa maji kama vile tunapoongea Kifaransa kwetu Afrika.
Nafurahi sana kusikia hivyo mama. Na kuna imwa kauli niliwahi kuhoji mwa msanii pale kwetu Mahomu. Mahomu namaanisha kwetu nyumbani Nyarugusu. Akasema eti kwangu anaona yeye anaona kwa masomo haoni njia mpya au haoni future masomo yake. Maana future ni maisha ya mbele hapo. Lakini kwa hapa Marekani unaona Nyota atakuwa na hiyo future.
Ya, ikiwezekana akiweza, mafanikio iko mbele. Mtoto akisema mimi nimeshindwa, hakuna mafanikio mbele. Huyo mtoto akiisha sema hivi, unaona eko na moyo wa masomo, hapendi masomo, na yule mwenye atajikaza ataona faida kule mbele. Maana tunaona wasomi wanakaa kwenye maofisi, wanakaa pale vingine vingine matranslator, lakini kama hujui kitu, nenda kampuni. Kwetu hatukuwa na makampuni, tulikuwa tunabeba majembe na mashamba, tunaenda mashamba, tunaenda lima, mipanga, mashoka, majembe, tunaenda shambani. Hatukuwa nyingine kazi. Ni kulima.
Nafurahi sana kusikia hivyo mama. Napenda watazamaji wasikie kitu kizuri kia Marekani, kitu kizuri kia unaona Marekani kinaonekana hapa Marekani. Wajua wengine wanasema eti Marekani ni mbinguni.
Hamna, sio mbinguni baba yangu, hapa ni duniani. Maana tungesema hapa ni mbinguni, hatungekuta makaburi, hatungekuta mahospitali, hatungekuta vitu vingi tumekuta hapa, havichenji na vya kwetu. Viko sawa sawa. Tofauti tu manyumba ya huku na ya kwetu ndio kenye niliona kiko tofauti. Yeah.
Watazamaji mnasikia hapo, mama ameona tofauti ni nyumba tu basi. Vingine vyote ni sawa sawa. Kwa jua wengine walikuwa wanasema ukienda Marekani unaenda mbinguni. Hata na mimi hapo nilikuwa nafurahi sana, lakini naona watu wanakufa huko.
Hapana, hapa sio mbinguni. Hapa sio mbinguni. Mwanadamu angali natembea hapa chini ya udongo. Sio mbinguni. Mbinguni mtu akishakufa sasa ndio anaenda mbinguni. Kwa nini tuite hapa duniani ni mbinguni? Mimi siwezi kusapoti mtu aite hapa Marekani ni mbinguni, Kanada ni mbinguni, Australia. No, siwezi kukubali. Ni duniani tu.
So kuna mwa kauli niliwahi kuona ku TV Alobo Vibe, Akasema eti watu wa Marekani wakitaka watume pesa ela, wakitaka watume pesa Afrika, wanasema eti huku Marekani hawana pesa. Hiyo kauli utasemeaje gisi wewe unaishi hapa Marekani?
Kwa kweli majukumu hapa Marekani ni mengi. Unajua utakuta mtu yuko nalipa nyumba 1000, bado trashe, bado maji, bado umeme, bado gari, bado wifi, bado simu. Utakuta mtu anabakia na desa 400 dolari mu mikono. Hapane nini aache nini? Hiyo kwa kweli wa ndugu zetu wenye kwa Afrika watusikilie huruma. Ukipata rafiki yako au ndugu anakupa 50 dolari, shukuru. Kwa sababu haujui mapambano yenyewe unapambana nayo hapa Marekani, Kanada, Australia.
Watazamaji mnasikia hivyo? Mama amesema shukurani, hata ukipewa $1 shukuru. Kwa hiyo wengine wanasema eti ukitumia hata desa wanasema eti ni bure, eti hata hiyo pesa ungemtumia.
Hivyo kama ndugu anamtumia rafiki yake au ndugu yake desa dolari, yanabakia na nini? Anajinyima haki. Anaona hii mwezi acha kwanza nifanye hivyo vipite tu, siwezi nikaribu urafiki au ndugu. Ni hivyo hivyo. Tuko naishi mu mahesabu. Mahesabu kabisa.
Watazamaji wanasikia tunaishi mahesabu. Na hapo hapo jambo gani unaweza kuambia watazamaji wa Alobo Vibe?
Wawe wasikilivu wema tu, kwa sababu ukiona ndugu yako anakutumia kidogo, shukuru tu. Ukiona rafiki yako anakukumbuka $1, shukuru. Maana ile $1 aujua anaitoa mu budget ya aina gani, anabakia na nini? Ni kushukuru tu kila kitu. Ashe shukuru ni kafri.
Nafurahi kusikia hivyo, lakini shauri gani unaweza kuambia watazamaji au wenye wanaangalia TV, au unaweza kuambia shauri gani?
Ya, ushauri wenyewe naweza toa hapo tu, tukazane kwanza kuomba Mungu sana. Maana huku tunakuja ona vitu vyenye hatukuwa tunaona kwetu, tunaviona. Ya. Tunashukuru Mungu tu saa zote. Naweza kutolea wenzangu wa baba wa mama ushauri, tuzidi kumwomba Mungu. Tukilala tunaamka tunaomba Mungu. Unaamka unaenda mkazi, sema Yesu aksanti na kushukuru Baba unilinde, maana huku maksida ni mengi, matatizo ni mengi, majukumu ni mengi yenye kupambana na watu mbarabara, majukumu ni mengi sana na inasikilika dunia mzima.
Ya, pia mama, nina swali moja ya kuuliza. Najua inaweza kuwa maybe inaweza kuwa jua uwezo wako sijui, lakini mtoto akipata mimba ni kosa ya mama au ni kosa ya mtoto?
Hapana, mimi siwezi kusapoti eti mtoto akibeba mimba mama yake, oh mama yake, maana wengi wazazi wanasema oh ule hawezi kukosa kubeba mimba, mama yake ni mbaraga. Hapana, sasa ule mwenye kubeba mamimba na eko baba eko pale na mama eko pale, wakaka zake wako pale, utalaumu nani? Ni akili ya mtoto, ni pepo ilimuingilia ule mtoto, ndo maana alibeba mimba. Siwezi kulaumu mzazi asema mzazi ndio alifanya vile. Hapana, ile siwezi kusapoti.
Oye, watazamaji wa Alobo Vibes, mmesikia mama hawezi kusupport kauli kama hayo. Mtoto akipata mimba ni shida ya mtoto, sio shida ya mama.
Yeah.
Mama, na swali moja kuuliza, kwa nini pine zote za gari ziko mweusi?
Hiyo ni kawaida ya Amerika. Hiyo ikiwa mweusi ni hivyo tu bali.
Mama anakuwa namuuliza tu swali moja, mama anakuwa anacheka. Mama, kia kwa tuwage kwanza watazamaji hapa. Mama, maliza kwa tuwage watazamaji. Tumalizie. Kwa tumalizie hapa, action tufunge mama. Huyu hapa ni mama yangu, nilifurahi sana watazamaji, mnasikia nimuuliza tu swali moja mpaka mama kichwa katingizika. Hapo pia watazamaji, kabla hujawahi kusubscribe, make sure una subscribe na share ili tuwe kuza ujumbe wetu. Asante sana mama, tuseme Alobo Vibe ni yetu sote. Nitasabia kutatu. 1 2 3.
Asema
Nitasema Alobo Vibe ni yetu sote.
okay.
1 2 3. Alobo Vibe ni yetu sote.
Alo, ni zetu sote.
Thank you guys.